Yes, karibu mwanamichezo na hii ni Tanfootball TV. Ni mara baada ya mchezo wa Dar es Salaam Young Africa kumalizika na KMC, mchezo ambao umechezwa jana na Young Africa kuibuka na ushindi wa magoli 5-0. Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa anasema huu ni mzaha usioudhi, kwa maana wamecheza mechi moja, wamepanda kutoka nafasi ya 14 hadi nafasi ya 4 wakiwa na pointi 3, goli 5 bila kufungwa. Nafasi ya kwanza ipo Simba akiwa amecheza michezo miwili na pointi 6 akiwa na magoli 4. Nafasi ya pili ni Mashujaa akiwa amecheza michezo miwili ana pointi 4 na magoli 2. Nafasi ya tatu ipo Geita Gold pointi 4 michezo miwili. Yanga ambao wamecheza mchezo mmoja wako katika nafasi ya 4. Azam nafasi ya tano wakiwa wamecheza mchezo mmoja. Bin Kazumari Mtipa anasema huu ni mzaha usioudhi. Msimu uliopita niliandika mzaha usioudhi, nikawaambia watu wa mnyama kupiga picha na msimamo, manake huenda isingetokea tena, watu wakaja na matusi wakadhani ni masihala. Mwaka huu naona imejirudia tena, mnyama yuko kileleni kama kawa. Nimeangalia mechi kadhaa za ligi kuu, nimeangalia Gongawazi jana. Nasemaje? Ushauri ni ule ule, kama kuna uwezo wa muda, kama kuna uwezo na muda, ni bora kupigeni picha na msimamo huu kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Timu kama KMC naziona sana kwenye ligi, ikiwemo Mtibwa na Dodoma Jiji ambazo zimecheza na mnyama. Mechi ijayo tarehe 29 ni dhidi ya JKT Tanzania ambayo itacheza na Young Africa. Uwanja ni ule ule Chamazi Complex. KMC walipoteana Gongawazi wakawa wanacheza kama PlayStation 2 dadeki zao Makwizui there kabisa. Maquiz Duzaile kabisa. Ben Kazumari Mtipa Jemedari Saidi anatuma salamu kwa mashabiki wa klabu ya Simba kuscreenshot na kupiga picha na msimamo huu, ikiwa wanaongoza ligi wakiwa wamecheza michezo miwili. Young Africa ambao wamecheza mchezo mmoja wako nafasi ya 4. Msimu uliopita ilikuwa hivyo hivyo, na alisema pigeni picha. Hiki kinachokwenda kutokea wananchi kwa mpira ambao wanaucheza wakikaa kileleni, hakika itakuwa historia, hakika zitabaki salamu za kuja kuwashusha pale, anasema Bin Kazumari.